Na tuko tayari kabisa kukuletea hii story ambayo sasa hivi inafuatiliwa sana na watu wengi, wameitafuta na wameipata bwana. Unajua klabu ya soka Yanga ni taasisi ambayo imejipambanua kwa namna ya pekee yake kwenye utendaji wake kupitia muundo wa safu ya uongozi. Klabu hiyo imejaribu kuweka watu ambao inaamini kwamba itafanya majukumu yake pasi kuingiliana sana kimajukumu, lakini pia wanangataa kuangalia matokeo ya kile ambacho wanakifanya, wamejiwekea malengo kupitia kwa rais pamoja na makamu wa rais, namzungumzia Arafat Haji pamoja na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said. Sasa walipanga safu yao na kila mmoja akampa jukumu lake ili kufanikisha taasisi hiyo kwenye malengo ambayo amejiwekea. Kumbuka kwamba Young Africans katika misingi ile ile pia huwa wanafanya chaguzi zao mbalimbali kuona kwamba nani ambaye anapaswa kukaa pale, na baada ya utafiti mbalimbali kwenye idara ya habari tumeona, lakini pia kwenye idara ambayo ni muhimu sana vile vile yupo Haji Mfikirwa. Hili si jina ambalo ni maarufu sana kwenye upande wa klabu ya soka Yanga au kwenye tasnia ya upande wa mpira wa miguu, hasa katika eneo la kiongozi, kwa sababu unafahamu kazi ambayo anaifanya Haji Mfikirwa. Yupo kwenye eneo ambalo ndilo muhimu sana pia kuhakikisha basi wanachama wanafanya usajili na kutambuliwa pia yale matawi yote ambayo yapo nchini Tanzania, na unafahamu kwamba sifa ya ili lipate jina la hadhi ya tawi ni angalau wanachama 100 kwenye kila tawi, basi ndio ambao wanaruhusiwa kwa mujibu wa katiba ya klabu hiyo ya Yanga. Sasa uongozi wa klabu ya soka Yanga umemng'oa kwenye nafasi yake aliyekuwa mkurugenzi wao wa mambo ya wanachama na mashabiki Haji Mfikirwa, na Mwanaspoti imeeleza hivyo kwa mujibu wa Mwanaspoti. Sasa Mfikirwa ajira yake hiyo imekoma rasmi Disemba 27 baada ya kutaarifiwa kuondolewa kwenye nafasi yake kufuatia kile kilichoelezwa kutofautiana na uongozi wa klabu hiyo juu ya utekelezaji wa majukumu yake. Inaelezwa kwamba awali Yanga ilitangulia kumsimamisha Mfikirwa kabla ya kuchukua uamuzi wa kumwondoa moja kwa moja kwenye nafasi hiyo. Naomba kunukuu hapa, ni kweli Haji ameshaondolewa na hata kwenye mifumo yetu ya mawasiliano ya ndani ameshaondolewa. Kuna mambo yakitokea, kwa hiyo ameshaondolewa Yanga, amesema mmoja wa vigogo wa klabu hiyo. Kwa hiyo Haji Mfikirwa hayupo, tusubiri kwa nafasi yake nani ambaye atapewa jukumu la kufanya hivyo, lakini sisi tumekupa hii taarifa ambayo sasa hivi inaenea sana wakati Young Africans ikienda kushiriki ile michuano ya Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Kuna baadhi ya mambo ambayo pengine wanaweka sawa, na mara nyingi watu wamekuwa wakihitaji matokeo. Tunakupa mkataba wetu unatimiza 1 2 3, viongozi ambao wamepewa dhamana na club wanataka kupata matokeo na mambo mengine yaendelee. Tumekupa hapo kutoka kwenye upande wa HTM Media, HTM News kupitia kile ambacho tumekueleza. Shukrani sana kwa time yako.